Na kuomba Shekhe Ustadhi Juma uje kusoma wasifu. Shekhe Juma, jina la mwisho nani vile? Mkanda Uma. Wewe mwenyewe Shekhe Asaka umfate Mkanda Uma. Nyewe akina Shekhe Masudi hata mjui kunalipwaje ardhi, huyu ndo anajua. Hatudaiwi lakini kodi ya ardhi katika majumba yote, huyu ndo anajua. Sallallahu ala Muhammad. Wakati huo huo mtoto wa Said Hussein Badawi kaingia, na mmemuona Sheikh Masudi alikuwa anahangaika kumtafutia kiti mpaka kakaa juu ya kiti. Karibu Habib.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Wassalatu wassalamu ala nabiyil amin Sayyidina Muhammad Abul Qasim salawatu rabbi wa salamun ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na utukufu wake, lakini pia namtakia rehma nyingi sana kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama kwa hakika nikitazama hadhira ambayo iliyokuwa hapa na mashekhe na wazee waliokuwa hapa, mimi sina makamu ya kumweleza Ustadhi Adam Ahmad Abdallah, lakini familia na kamati ikasema umueleze kidogo vile ambavyo wao wamenieleza na kunifahamisha kuhusiana na historia ya shekhe na vile mimi nilivyoishi naye katika wakati wa mwishoni mwishoni ambao ndio mimi nilikuwa naye. Tarehe ya Ustadhi Adam Ahmad Abdallah mnamo mwaka 1922 katika kijiji cha Kwale pale wilaya ya Mkuranga katika mkoa wa Pwani, Mzee Ahmad Abdallah alipata furaha katika nyumba yake pale ambapo mkewe Salama binti Jabir alipomletea mtoto ambaye akampa jina la Adam Ahmad Abdallah. Mzee huyu alifurahi kwa kiasi kikubwa sana, furaha iliyokuwa kubwa kwa kumpata kijana wake huyo. Siku zikaenda, akasema ngoja nimtoe kijana wangu nimpeleke kwa dada yangu ambaye ni binti Khatibu. Huyu binti Khatibu alikuwa ni shangazi yake Ustadhi Adam Ahmad Abdallah, na ndiyo mwalimu wake wa kwanza wa Al-Qur'an Karim na masala mengine katika kumtengeneza katika utaratibu uliokuwa mzuri. Alipopata kile ambacho alistahiki kupata kwa shangazi yake huyu ambaye ndio mwalimu wake wa kwanza, mwalimu shangazi akamtoa pale akampeleka Kisiju Ziwe Ziwe kwa Shekhe Abubakar Saleh almaarufu Bobe. Akakaa kwa fanani huyu na bingwa huyu kwa muda mrefu sana, na ilikuwa mara nyingi sana ukikaa naye shekhe alikuwa akimsema sana huyu mwanachuoni, akimzungumza na akimpenda kweli kweli, na akisema alikuwa mtu wa kisawasawa kweli kweli. Hapa ndipo ambapo alikutana na ndugu zake Al-Ustadh Al-Hadi Umar Kawambwa, lakini pia na Sheikh Yusuf Abdallah almaarufu akimuita Darweshi. Vijana hawa wanaanza kutengenezwa vizuri katika mahaba, lakini pia wanatengenezwa katika utaratibu wa kuwa wamoja. Siku zikaenda, siku miongoni katika siku ikawa imeandaliwa hafla ya maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hapo Kisiju Ziwe Ziwe. Sharif Hussein Badawi alifika katika hafla hiyo ya maulid, ni mnamo mwaka 1954. Alipofika akawakuta wasomaji hawa wawili wakisoma pale. Nafsi yake na moyo wake ulifurahika sana na akavutiwa nao na akawapenda. Alipowapenda akatumia busara na hikma ya kumfata Shekhe Abubakar Saleh almaarufu Bobe, akamwambia, nawaomba hawa vijana nami nikawasogeze katika hatua nyingine. Shekhe akakubali, idhni ikapatikaniwa, ndio wanatoka Kisiju Ziweziwe wanakuja Dar es Salaam. Walipofika Dar es Salaam, Shekhe nyumba yake aliyofikia ni kwa Shekhe Ramadhani Abbas. Sharif Hussein alifika pale na akawa nao pale. Lumumba ya leo kuna mtaa unaitwa New Street. Mtaa huo ndio alianzisha madrasa Badawi. Bwana mkubwa huyu akawa nao pale wanafunzi hawa akiwa anawasomesha, ambaye ni Ustadh Adam Ahmad Abdallah pamoja na Ustadh Alhadi Umar Kawambwa. Akaishi nao mpaka ikafika wakati akaondoka nao akaenda nao Amu, akaishi nao akawasomesha kadiri ambavyo alivyoweza kuwasomesha. Na alhamdulillah, walipokuwa kule walikuwa wakienda kusoma kwa masharifu mbalimbali, wakipata ilmu na kupata ijaza na kupata baraka kwa kiasi kikubwa sana, yeye na ndugu yake Ustadh Alhadi Umar Kawambwa. Walipomaliza wakarudi Dar es Salaam. Ustadh Adam Ahmad Abdallah aliporudi Dar es Salaam akaanza kusomesha. Leo pale mjini kuna madrasa ile Sunni, basi Ustadhi Adam amesomesha pale ile shule ya Wahindi akiwa anasomesha kama mwalimu wa Al-Qur'an Al-Karim na akilipwa mshahara. Moja katika jambo ambalo alikuwa akilisema sana wakati akisomesha pale, ile pesa ambayo alikuwa analipwa yeye alikuwa akiitunza na kuhifadhi. Alitunza pesa yake na alisomesha takriban miaka 5 mpaka miaka 7. Kilipofika kiwango ambacho alichotamani kiwango hicho kifike, Ustadhi Adam Ahmad akanunua gari yake ya kwanza kupitia mshahara wake ambao aliokuwa akilipwa. Na ndipo pale ambapo akiwa anaishi Magomeni, mwamba huyu akaanza kufanya kazi ya kuwa dereva taxi na huku anasomesha Al-Qur'an Al-Karim. Asubuhi anasomesha darsa, akimaliza darsa anaingia kutafuta riziki kupitia gari yake yeye mwenyewe. Ukifika wakati wa magharibi, kazi amefunga, anaingia tena kusomesha kama kawaida. Wale ambao wanaijua Muhimbili, mtu wa kwanza kuanzisha kituo pale cha dereva taxi alikuwa ni yeye, Ustadhi Adam Ahmad Abdallah. Alifanya kazi hiyo, walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu akambarikia, akatoka Magomeni. Lakini kabla ya kutoka Magomeni alipata kuchukua jiko, alipata kuoa Sheikh. Alimuoa Bizurekha almaarufu binti Mas'udi, akakaa naye kwa muda kidogo, mambo yakawa kidogo katika uzazi yalikuwa magumu, lakini mwamba akawa anatawakali sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka wakaja wakajaliwa kupata watoto, watoto ambao ni watoto 8. Katika watoto 8 hao kuna watoto wa kiume, lakini pia na kuna watoto wa kike, ni maarufu tunawajua. Akahama kule mnamo mwaka 1974 akahamia huku Temeke Sokota. Alipohamia huku akawa anaendelea na kazi zake na akaanzisha huku biashara yake au kazi yake ya dereva taxi hapa Sokota, lakini pia na pale polisi Chang'ombe usalama, ambapo sisi watoto wa Temeke tuliozaliwa maeneo haya tunajua vile ambavyo hivi vituo, lakini muasisi alikuwa ni yeye. Akaanzisha pia madrasa nyumbani, akapata mwanafunzi mmoja ambaye akaanza naye darsa.
Akawa anaendelea naye hivyo hivyo mpaka wakaanza kuja wanafunzi ambao leo hii nitatamani ni wataje, ambao tunawafahamu na tunawajua, lakini miongoni mwao mmoja amekufa ni al-Ustadh Ahmad Muki al-Maruf, lakini pia na Ustadh Nurdini Kanaan, lakini pia na Ustadh Muhammad Nasr Amran. Hawa walikuwa ni wanafunzi, lakini pia walikuwa ni watoto wakilelewa ndani. Shekhe alikuwa ana utaratibu kama ufuatao. Alikuwa ana wanafunzi wa kuwasomesha kikawaida, lakini pia alikuwa ana wanafunzi wa kuwalea. Manake alikuwa ana vitu hivyo viwili, na akikulea ukaleleka, basi walillahi alhamdu utakuwa mtu makini sana. Lakini ikiwa mwaka huo huo akiwa na ndugu yake Ustadh Talib bin Ahmad, naye pia alikuwa naye, na ndio walipokuwa wakisomesha darsa zao Sheikh Muharram Juma Doga, Mwenyezi Mungu amrahamu, miongoni katika walimu wake pia Ustadh Adam Ahmad Abdallah alikuwa ni Sheikh Juma Doga, lakini pia alikuwa ndiyo mwalimu katika miongoni mwa walimu wa kwanza kipindi madrasa imefunguliwa. Mwalimu huyu Sheikh Juma Doga alikuwa akisomesha hapa akiwa pamoja na Ustadh Adam Ahmad Abdallah pamoja na Ustadh Talib bin Abubakar wakifanya kazi hiyo. Lakini pia katika miongoni mwa historia, Ustadh Adam Ahmad Abdallah alipata kusoma kwa Sharifu Huseni, lakini pia akasoma kwa Sharifu Muhammad Albidh, naye pia alisoma wakati ambapo Sharifu Muhammad Albidh alipokuwa akija Zanzibar, Ustadh Adam akifunga safari akikutana naye na kwenda kusoma. Lakini pia hapa Temeke kulikuwa na Sheikh akiitwa Abdurrahmani Mpamba, pia Sheikh Adam alikuwa akienda kusoma. Lakini pia kulikuwa na Sheikh anaitwa Abdallah Ayub, naye pia Ustadh Adam alikuwa akienda kusoma. Yote haya yalimjenga katika utaratibu ambao alikuwa kwanza ana tabia na mwenendo uliokuwa mzuri sana. Na miongoni katika tabia zake Ustadh Adam Ahmad Abdallah alikuwa ni mkarimu sana, yani ni mkarimu kwa kiasi kikubwa sana. Moja katika vitu ambavyo uathiri sana na uumiza sana, mwamba huyu alikuwa na msuri wake na alikuwa ana mkanda. Ule mkanda ule ulikuwa una kawarira min fidda. Na hapa nyumbani walikuwa wanakuja watu sampuli mbalimbali. Basi ili ujue kama ana fedha ni pale ambapo atakapofungua ule mkanda na kuambia huyu mtu anatakiwa apewe haki yake, kwa sababu kaja kuchukua haki yake, basi atatoa fedha atampa. Na ikiwa siku umemfurahisha sana, katika kumfurahisha, basi yeye hutoa mzigo na huku akiwa anafurahi kwa kiasi kikubwa sana. Lakini ajabu iliyoje, Ustadh Adam bwana, mkewe yule binti Masudi alikuwa haendi sokoni. Mimi nimejua nazi kwa ajili ya Ustadh Adam Ahmad Abdallah. Nimejua kununua nyanya kwa ajili ya Ustadh Adam Ahmad Abdallah. Nimejua samaki huyu umepigwa kwa ajili ya kwake yeye. Mimi ndo nilikuwa mshika kapu. Tukienda sokoni, tukianzia wakati mwingine hapa Tayombo na samaki tukienda kununua kule Tandika, na wakimjua. Na moja katika utamu wake, Mwenyezi Mungu amrahamu, mwamba alikuwa mwamba sana katika kujua utundu wa manunuzi. Yani ukizungumzia procurement and supply, somo la ugavi alikuwa akilijua sana, na ulikuwa umwingii hivi hivi tu, yani anajua sana kwa kiasi kikubwa sana. Hilo alifanikiwa kwa namna kubwa sana. Na pale nyumbani ilikuwa kile chakula cha nyumbani kinaitwa chakula cha jamatini. Ukisikia chakula cha jamatini ndio maana wamecheka. Hicho yoyote anayekuja anaruhusiwa kula.
Na mtakula na mtashiba na wala hamtopata dhiki yoyote. Na wakati mwingine mimi humuuliza, inawezekana asubuhi tumeamka,
Sallu ala nabi,
Allahumma salli sallim alayhi. Wakati mwingine ukiamka asubuhi na ukakutana naye mwamba anakwambia leo hali tete, lakini mambo yatakuwa. Sasa unastaajabu. Mimi mara nyingi alikuwa akinistaajabisha, basi usema tusome Suratul Waqia, haipiti sekunde mbili anakuja mtu analeta mzigo. Sinema hizi ashafanya sana kwangu. Mimi nilikuwa wakati mwingine mpaka nastaajabu na kumwambia inakuwaje, anamwambia tulia wewe. We tulia, takupa habari mimi. Maisha yake yalikuwa hivyo. Wakati wote alikuwa ni mtu wa kusoma Al-Qur'ani Al-Karim. Wakati wote alikuwa ni mtu wa kuwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maisha yake ya Al-Ustadh Adam Ahmad Abdallah hayamithiliki na hayana mfano. Mimi siwezi kummaliza. Hizi ni katika nukta chache ambazo mimi nimezieleza. Likiwa nataka kumaliza haya mazungumzo katika kile ambacho nimepewa dhamana ya hichi. Ustadh Adam Ahmad Abdallah, miongoni katika yale ambayo tunatakiwa tuishi nayo na tunufaika naye kwa kiasi kikubwa sana, amefanya kazi ya Al-Qur'ani Al-Karim katika kulea vijana ambao leo mnawaona na kuwashuhudia. Lakini moja katika jambo ambalo lenye athari na linaendelea kuathiri kwa vijana hao, alifanya jambo kwa ikhlasi kabisa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia alipenda kushughulika, hakuwa mwenye kufungua mkono katu katika maisha yake. Wakimjua watu wengi, wakimjua matajiri wengi, lakini mwamba alikuwa apigi hodi katu abadan. Yeye alikuwa akishughulika yeye mwenyewe katika kutafuta riziki yake, na alikiipata riziki yake na husema siwezi kwenda kupiga goti kwa mtu, mimi ninayemuomba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu akambarikia, Mungu akamnufaisha. Ametutengeneza katika utaratibu huo, tuchukue katika hili na tuishi nalo katika maisha yetu. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Angalia katika shamail za Bwana Mtume Muhammad. Huyu ni Mnyamwezi, lakini leo anajua majina ya samaki wa pwani. Ni kwa sababu ya suhba, kwa sababu miongoni mwa sifa walizozipata masahaba za kukusanya hadithi ni ile kuwa na suhba na urafiki wa karibu na Bwana Mtume Muhammad. Asa Mnyamwezi leo anajua changu, anajua kolekole, ni kwa sababu alikuwa anakwenda na bwana na Sheikh Adam Ahmad Abdallah katika maisha ambayo mwanadamu unatakiwa muamala uwe mwingi kuliko maneno.
Maalim Kais TV ni channel inayokuletea mafunzo na mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Itakufunza mahali mema katika jamii, kinachotakiwa kufanya. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment ili uweze kunufaika na kila kitu.